Tunaenda kumwangalia Stephaane Azizi Ki, huyu mwamba aliyefanya watu washindwe kula vizuri weekend hii. Katika msimu uliopita wa 2021 2022 mchezaji huyu bwana amecheza michezo 26. Na hapa tunaangalia ligi, tunaangalia michezo ya CAF pamoja na timu ya taifa, lakini kwa ujumla dakika ambazo amezitumia ndani ya uwanja ni dakika 1830 na magoli aliyofunga ni 10, akiasisti mara 4, na ukiangalia asilimia katika asilimia 100 katika chance anazozipata ana asilimia 48 ya kuzibadili chance kuwa magoli. Sawa?
Kwa hivyo amehusika katika magoli 14.
Ndiyo.
Okay.
Lakini pia amepiga jumla ya pasi 886 akiwa na asilimia 77 ya ubora wa pasi zake katika asilimia 100. Accuracy pass ana asilimia 77, lakini chances ambazo amezipata ni 21, mashuti akipiga 61 na shot on target ni asilimia 88 katika yale mashuti on target, mashuti aliyoyapata 61. Lakini pia chance ambazo amezitengeneza yeye kutoka miguuni kwake, nafasi ambazo ametengeneza ni nafasi 30, akipiga key passes au pasi funguo 44, akifanya mara 31 ball recovery, kwa maana kwenda kupokonya mipira, mpira umepotea kwenda ku recover. Lakini pia akiwa na dribbles ambazo zimefanikiwa ni 64 na dribbles ni 64, lakini asilimia 63 ya hizo dribbles zikawa zimefanikiwa.
Yaani aliukokota mpira mara 64.
Yes, mara 64, na katika mara 64 hizo asilimia 63 zikawa zimekamilika, zimetimia.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni takwimu za Stephaane Azizi Ki na nimepata kwa usaidizi wa Gabriel Johnson, namjua kutoka TFF pale. Kwa hiyo ni kazi nzuri, tunashukuru kutoka takwimu. Na sasa hapa tunaweza tukawa tumepata picha halisi ya msimu wake ulioisha wa Stephaane Azizi Ki kuelekea msimu huu. Kwa hiyo kile ambacho anakuja kukiofa uwanjani, na hizi ni namba ambazo amezitengeneza. Japo takwimu si kila kitu, ukimuona uwanjani anavyocheza kuna vitu vingine vya ziada unavipata, lakini tukianzia hapa tunaweza tukawa na mjadala mzuri kuelekea hiki ambacho kimechukua muda mwingi. Mtandao ulikuwa busy, mineno watu waliwaporomoka, comment zilikuwa nyingi, lakini
Sports Arena.